Juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona zimeendelea katika mikoa mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi.
Watu 52 wamewekwa karantini mkoani Rukwa, kati yao Watanzania wakiwa 38 na wageni 13 baada ya kupita katika bandari na mipaka rasmi ya mkoa huo, huku mkuu wa mkoa Joachim Wangabo akipiga marufuku bandari bubu 46 zilizopo kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika zinazoingiza wageni kutoka Burundi, Zambia na DRC.
Mlinzi wa kwanza wa nchi ni mwananchi mwenyewe, na mwananchi wa kwanza mwenyewe ni yule ambaye yuko kwenye serikali zenu za mitaa, yuko ambaye kwenye serikali za vijiji, huko kwenye vitongoji. Hawa ndio watu wa kulinda nchi. Kwa hiyo tusiwakubali hawa watu ambao wanataka kupita kwenye hizi njia za vichochoro. Tuwakatae hawa watu kwa kuwafukuza.
Kwa watu wengine wamekuwa wanakuja huku hawataki kupimwa, hawataki kukaa karantini. Kwa namna hiyo ni watu wabaya mno, ni watu hatari mno. Lazima tujiulize mara mbili, kwa nini hataki kupita kule?
Katika mkoa wa Shinyanga, mkuu wa mkoa huo Bi Zainab Telack amekagua kituo cha afya cha wilaya ya Kishapu ambacho kimetengwa kwa ajili ya kuweka karantini watu watakaohisiwa kuwa na virusi vya korona na kuridhika na maandalizi yaliyofanyika.
Kitu kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba baadhi ya vifaa tayari vipo japo havitoshelezi, na kikubwa ambacho nimeomba wananchi wa mkoa wa Shinyanga tuendelee kumwomba Mungu sana, pamoja na maandalizi tunayoyafanya kwa sababu ni wanadamu, lakini tuombe Mungu atuepushe kabisa na maradhi haya.
Baadhi yao ni wajumbe wa kamati ya WASH, lakini na kamati pia ya Cure Case Management ndio wako hapa, lakini kamati ya surveillance iko kazini, inafuatilia matukio mbalimbali wageni, iko kazini.
Na huko mkoani Geita, kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Moyo wa Huruma mkoani humo kimeanza kutengeneza barakoa na vifaa vingine ili kuwakinga watoto zaidi ya 160 wanaotunzwa katika kituo hicho.
Huu mpango tunashona, tunanunua kitambaa vya cotton tunashona wenyewe, na mpaka sasa hivi tunavyo 296. Tulianza kujipanga kama tulivyoelekezwa na serikali, tukaandaa sabuni hizi za kunawa mikono, tukaandaa na sanitizer, japokuwa tunatumia gharama kubwa sana kwa siku.
Katika mkoa wa Ruvuma, Chama cha Mapinduzi kimewataka waendesha bodaboda kuchukua tahadhari ya korona na kutotumia njia za panya kusafirisha abiria wanaotoka nchi za jirani kwa kutumia bodaboda.
Pia elimu tuliyopata humu ndani kuwa tuwe waangalifu, tutembee na sabuni, dawa za kuosha mikono kwa abiria wetu, kuwa makini nao, kuambia hii na kuwapa pia elimu na wao pia abiria au tunaenda kwenye mipaka kuwapa tu elimu tunayopewa humu ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa tutakuwa tuko makini sana kuwapa abiria elimu na kuwapa hizo dawa za kusafisha mikono yao.
Na huko mkoani Mbeya, Rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya, Mhashamu Gervas Nyaisonga, amesitisha shughuli zote za shamra shamra za ndoa na ubatizo ndani ya Kanisa Katoliki mpaka hapo serikali itakapotangaza kumalizika kwa janga la ugonjwa wa korona.
Nimewaambia mapadri wasibatize, sio kwamba napuuza ubatizo. Kama kuna hatari ya kifo tutabatiza, lakini ubatizo wa ratiba ya kawaida tusubiri tupewe taarifa zaidi juu ya kudhibiti janga hili. Nimewaambia mapadri hata ndoa, ila wale ambao wanataka kufunga ndoa msishangilie, hata ndoa nimesema zisifungwe kwanza.
Na huko mkoani Lindi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kusini Mashariki wamefanya maombi kuliombea taifa kuondokana na maradhi ya korona na walioambukizwa kupona haraka, huku wakihimiza tahadhari zichukuliwe na kila mtu pamoja na kuombea watumishi wa afya, moyo wa huruma na huduma kwa waathirika.
Habari ya korona iwe historia Bwana. Ukatupe hekima sisi sote, ukafunike roho za ubishi na roho za kupuuzia kanuni, ukasawishe roho kwa ajili ya mahusiano ya baina ya mtu mmoja na wewe Mungu. Maana gonjwa hili likiendelea kutawala, hata makanisa yako yatafungwa, hata watu wanayekuabudu Bwana watakwisha. Tunafahamu hata mabara mengine sasa Makanisa yako yamefungwa, watu wanakuabudu wewe kwa njia za kimitandao, ambapo wengine Bwana wanakosa fursa hiyo kwa sababu hawana vifaa